Nilikuwa nazungumzia issue ya viongozi kumrejesha. Unajua vitu ambavyo Morrison amefanya Simba, amesimamishwa zaidi ya mara mbili mara tatu kwa utovu wa nidhamu. Engineer alilijua hilo. Naweza nikatolea mfano, amewahi kuzungumza Ole Gunnar Solskjaer, alikwenda Italy, maskauti walimpeleka, kuna mchezaji alikuwa anamscout. By then alikuwa Torino. Solskjaer anakuambia alivyofika jukwaani, wamekaa wanatazama ile mechi ya Torino, alikuta mchezaji amenyoa ile style ya Arturo Vidal, watu watakuwa wanaikumbuka.
King Arturo ile.
Solskjaer alimwambia yule wakala alikuwa amempeleka na wale mascout kwamba tuondoke. Yani body language jinsi ambavyo ilikuwa inazungumza, Solskjaer aliamini huyu siwezi kufanya naye kazi. So wakati unakwenda kumsajili mchezaji, sio unaangalia talent yake na uwezo wake, lazima uangalie kwenye dressing room ataleta nini, atakuja kuharibu dressing room au anakuja kuimarisha. Hakuna asiyejua potential ya Bernard Morrison, ni moja kati ya flamboyant player ambao tuko nao kwenye ligi yetu, lakini apart from kipaji chake anakuofa nini kwenye tabia, anakuofa nini uwanjani? Leo anacheza anamaliza mechi 10 haumuoni. So mwisho wa siku yani lazima Yanga waangalie mbele zaidi.
Nani mwenye jukumu la kurekebisha tabia ya mchezaji?
Yule mchezaji ameshindikana. Yani ameshindikana kabisa. Issue ni kwamba mashabiki wanampenda kutokana na vituko vyake anavyofanya. Lakini I don't think hata kama kocha Nabi mwenyewe anamhitaji kuendelea kubaki Yanga. Sifikiri hilo.
Sports Arena.